Ni tabasamu ambayo inaashiria furaha na shukrani kwa vikundi tofauti ambavyo vimekuwa vikiwatembelea wiki hii tangu taarifa iliyoangazia masaibu yao kupeperushwa katika runinga ya NTV wiki iliyopita. Hawa ni watoto yatima wanaoishi katika eneo la Ndabibi, Naivasha. Wazazi wao walikuwa wakifanya kazi katika mashamba ya maua, lakini wote walifariki dunia na kuwaacha watoto hawa chini ya ulinzi wa babu na nyanya ambao hawakuwa na uwezo. Hii iliwalazimu kuzurura mitaani wakiokota vyakula katika mapipa ya taka hadi pale ambapo Thomas Okoth na Hana Waruru walipoanza mradi wa kuwapa chakula na mahali pa kushinda mchana kutwa kwa kuwa hawaendi shuleni.
Hapa tuko na watoto 20, lakini program tuko na watoto 42. So hao unakuta ni orphan ndio, but family iko able kidogo tu.
Kikundi cha 100 Team ni baadhi ya vile vilivyowatembelea watoto hawa na kuwaletea mavazi, viatu, vyakula, vyombo na malazi. Ukiwaangalia watoto utagundua kuwa wanapendeza sana na mavazi mapya walioletewa. Haya ni kwa mujibu wa mwakilishi wa wodi ya Babadogo kutoka kaunti ya Nairobi, Shadrack Juma, kikundi cha soko kutoka Naivasha, Susan Kihika na baadhi ya vikundi kutoka Nairobi na Nakuru.
Na nimeona maajabu ya Mungu, maana tangia watu wa NTV walikuja hapa na wakapata kutuweka hewani, tumeona mambo ikitendeka.
Kutoka leo maisha yao yamebadilika na tutazidi kushikamana nao.
Mambo ya kurudisha mkono kwa wasiojiweza huwa ndio jambo la kwanza kabla hata tuingie pande ya siasa ama nini ama nini.
Nilikuwa touched na hiyo issue ya wale watoto ambao watatu of which wako na problem ya macho. So mimi nitajaribu venye naweza niweze kusupport.
Na any donation hata kama ni big ya shilingi 5 itakuwa accountability. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi.
Inatarajiwa kuwa dada watatu walio na shida ya macho watafikishwa hospitalini hapo kesho.
Kila mtu mwenye anaangalia orphan ni mwenye amebarikiwa.
Kwa sasa mahitaji makubwa ya watoto hawa ni uhisani wa kuwawezesha shuleni, kwa kuwa baadhi yao waliacha masomo na wengine hawajawahi kufika shuleni kwa sababu ya umaskini. Sharon Barang'a, NTV.